Serikali imehimizwa kutenga fedha zaidi za kufanikisha mpango wa afya ya uzazi ili kulinda maisha ya wanawake hususan wasichana wadogo. Makundi ya kutetea haki yameelezea wasiwasi kwamba mpango wa afya ya uzazi unakabiliwa na tishio na juhudi zaidi zinahitajika kushughulikia mahitaji ya makundi hafifu.
Our key concern as CSOs today is that the issue of sexual reproductive health rights is not being given center stage. And we as CSOs are concerned about that. Because when we talk about economic empowerment, for instance, we need to be able to assure that the women are able to be autonomous, they are able to take control. And now, how do they do that when they can't even take control of their own reproductive health? And so we are here to ensure that language, and not just language, but decisions are made by our leadership, both global and national.